Kwenye yalitokea, Watanzania wenzetu wanataka nini kutoka kwenye tume kama hii? Kwa sababu kabla hatujaanza kazi na sisi pia tumejiangalia, wenzetu wanataka nini, Watanzania wenzetu. Kwanza wanataka uchunguzi kamilifu, usifanyike nusu nusu, uchunguzi kamilifu. La pili, wanataka tuwe wawazi kwenye kazi. Tatu, kama tuchukua ushahidi, tuchukue ushahidi ambao utatumika, sio utachukua ushahidi ambao hauwezi kutumika. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema kwenye mambo mengine itabidi uchukue ushahidi chini ya kiapo, lakini wengine inategemea itakuwa kwa taarifa. Kwa taarifa. Uwazi, tunasema mikutano yetu mingine yatafanyika kwenye hadhara, lakini nyingine kwa sababu nyingine itabidi tuende kwenye faragha. Tutakwenda kwenye faragha kwenye mazingira maalum kulinda kwa mfano haki za mtu. Haki Tanzania sasa hivi kuna Data Protection Act kama mnafahamu. Labda yule mtu tunaogopa anaweza kudhuriwa akishirikiana na sisi na kadhalika. Kwa hiyo tumewekea parameters ile, lakini Watanzania wanataka tuchunguze kwa kina, tuchunguze kwa utaalamu, kwa kutumia data na kadhalika.